Ya ayuha alladhina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida, enyi ambao mlomwamini Allah, mcheni Mola wenu na semeni maneno ya kweli. Wacha Mungu sifa zao wanasema kweli daima. Muislamu hawezi kusema uongo. Muislamu sifa yake kubwa ni kusema ukweli, ndio sifa ya alama ya mcha Mungu. Na Mtume akasema, inna sidq yahdi ila albirri, hakika ya ukweli siku zote inakupeleka kwenye wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na siku zote wema unakupeleka katika pepo. Wa inna arrajul la yasduq hatta yuktabu inda Allahi siddiqan, siku zote mkweli akiwa anazungumza ataandikwa katika arshi ya Allah kwamba huyu ni mkweli, kwa sababu ndiye atakayefaulu katika maisha ya ulimwengu. Wako wangapi miongoni mwetu, malasafu shadid, wanaapa viapo vya uongo, wanazungumza mazungumzo ya uongo kila wakati. Mtu anaona kusema ukweli ni jambo mustahili katika maisha yake, uongo ndio jambo ambalo anaoliongoza katika maisha yake. Lakini mcha Mungu siku zote maisha yake ni kusema ukweli, na akisema kweli natija ni nini? Yuslih lakum a'malakum, atatengenezewa na Allah mambo yenu. Allah atayapamba mambo, yatatengemaa kila unaolifanya, maadamu ni mkweli wa moyo wako na ulimi unasadikisha, kila utakachokifanya utaona kinanyooka. Kwa nini? Kwa sababu ni ahadi ya Allah subhanahu. Lakini si hivyo tu, wayaghfir lakum dhunubakum, mkweli husameheka madhambi yake, na ukisameheka madhambi bila shaka wewe utakuwa katika daraja la uchamungu. Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, thalathatu man kunna fihi kana munafiqan, yoyote mwenye kuwa na sifa hizi tatu anakuwa ni munafiq. Wa insama wa salla wa zama annahu muslim, hata kama ataswali, atafunga, atadai kwamba yeye ni Muislam, lakini ikitokea akawa na sifa hizi tatu, bila shaka huyu atakuwa ni munafiq. Idha hadatha kadhaba, akizungumza anasema uongo. Wa idha waada akhlafa, akiahidi hatekelezi ahadi. Wa idha tu'mina khana, akiaminiwa anafanya khiana. Kwa sababu Mtume anasema la imana liman la amanata la, hana imani kabisa ambaye si mwaminifu. Wala dini liman la ahda la, wala hana dini ambaye mwenye kuvunja ahadi. Kwa sababu sifa ya kuvunja ahadi ni sifa ya wanafiki, sifa ya Mayahudi, sifa ya watu waliokuwa wabaya, watu wa motoni. Alladhina yanqudhuna ahda Allah min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika lahumul la'na wa lahum su'ud dar, ambao wanavunja ahadi baada ya kufunga ahadi zile, min ba'di mithaqi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi. Tena sifa ya watu wabaya wenye kuvunja ahadi, wanakata kila aina ya kheri inayoelekea kwa Mola wao. An yusala, wanakata udugu, wanakata jamii, wanakata, wanatenganisha watu. Ulaika lahumul la'na, watu hao wana laana kwa Allah subhanahu, wa lahum su'ud dar, na wana mafikio yaliyokuwa mabaya. Ishi katika ardhi hii ukimwogopa Allah na ukitarajia kwa Allah. Usiangalie dhambi unaoifanya kwamba ni ndogo, hapana. Angalia yule unayemwasi analingana na dhambi ile. La tanzur ila sighati alkhati'a walakin unzur ila man asaita, angalia ukubwa wa yule ambaye unayemwasi.